Bwana, tuko na Kisugu hapa, tutazungumza mengi kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia mfungo. Tunafahamu Sheikh Kisugu yeye yanapokuja mambo ya kutekeleza ibada huwa hayuko nyuma. Bwana Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mambo vipi?
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Mambo yanasema. Sasa shehe wangu, nataka unipige mawaidha au nataka unipe hutuba
Saru, mmeanza na aya moja Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikum siyami. Mwenyezi Mungu anasema mmefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jinsi ambavyo walivyofaradhishiwa kabla yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba haikuwa adhabu isipokuwa walianza wale ambao waliotangulia, sisi tunafanya mwendelezo tu. Yes.
kwamba haya ni marudio?
Yaani warudie tu shehe.
Sawa bwana shehe wangu, vipi viungo vinapanda?
Ya, jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kufunga, unajua si kufunga kwa sababu tu kwa chakula na kunywa. Moja ni kuzuia ulimi wako kutamka vitu ambavyo havistahili kutamkwa katika jamii. Kwa hiyo tumeamua kwamba kufunga maana yake tujikinge na vitu vingi ambavyo kimsingi tutabaki kusimama katika imani. Kuna watu wengine wanaamini kwamba kufunga ni kukataza tu kula na kunywa. Hapana. Pamoja na kukataza ulimi wako usitamke maneno ambayo hayastahili kutamkwa katika jamii.
Na macho pia uyafunge, usitazame vitu ambavyo havifai.
Usitazame katika vitu ambavyo havistahili kutazama. Yes.
Sawa bwana Kisugu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa pumzi mpaka leo hii mwezi wa tatu umefika, bado tuko hai, tunamshukuru kwa hilo. Lakini kubwa zaidi tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo, kwa upande wako joto lipoje kwanza?
Mimi sina joto. Sina joto lolote. Naamini kwamba ni mechi kama ni mechi nyingine, isipokuwa hii mechi kuna jina tu limebadilika, kuna kaneno kadogo kimeongezeka pale kuitwa dabi. Lakini naamini ukiondoa hili neno yawezekana ikawa mechi kama na Coastal Union ya Tanga na mechi nyingine. Kwa sababu kanuni zinazokwenda kutumika na mechi ya Coast ndio mechi kanuni ambazo zinakwenda kutumika mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports. Watu 11 wanaingia katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba, ndio watu 11 wanaingia katika mechi ya Simba na Coastal Union ya Yanga au Namungo. Kwa hiyo kikubwa dabi kilichobadilika ni neno tu kuitwa dabi. Lakini mimi naamini kwamba ni mechi kama mechi nyingine ambayo sisi msemaji wetu Ahmed Ally aliwahi kutamka hadharani na akasema kwamba dhamira ya Simba kukusanya pointi 30 katika mechi 10 ambazo zilizobaki. 1.3 ambayo tunahitaji kukusanya na hii ambayo Jumamosi tunakwenda dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Mechi ya mwisho Young Africans wanaibuka na ushindi wa bao 1-0, tena dakika za jioni kabisa, ikiwa ni mchezaji wa Simba Kelvin Kijili akijifunga. Kwa upande wenu leo hii mnaingia mechi ijayo, mnaingia kwa tahadhari gani kuhakikisha kwamba maumivu hayarudi tena upande wenu?
Waswahili wanasema yalopita si ndwele tugange yajayo. Focus yetu si moja kufikiria nini nyuma kilipita. Tunachofikiria nini mbele kinakuja, kuona namna ambavyo tunarekebisha kila kitu kinakwenda sawa sawa na dhamira ya Simba na mipango yetu inakwenda kutimia. Ile mechi ukitaka kukumbusha tuzungumze, kuna mengi ambayo tutazungumza tustahili kuyazungumza. Kama unakumbuka baada ya ile mechi kwisha, malalamiko yalikuwa mengi sana mashabiki ya Simba kwenda kwa mwamuzi mdogo wangu Ramadhani Kayoko, wakimshutumu au tukimshutumu ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Maana yake tukienda kuweka mentality huko tutashindwa kufocus kwa hiki ambacho kiko mbele yetu. Focus ya Simba sasa hivi kuona namna ambavyo tunachukua point 3 dhidi ya mtani Dar es Salaam Young Africans. Watatoa.
Bwana, nikirejea kauli moja ya Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba miongoni mwa timu ambazo huwa zinaingia kucheza dhidi ya Simba hazina pressure yoyote ni watani wenu, kwa maana Young Africans. Akasema tayari umeshawafunga wakubwa kina Al Ahly, kina Wydad, washaacha pointi hapa, lakini Yanga ndio timu pekee, mpinzani pekee ambaye huwa anaingia kucheza dhidi yenu hana pressure yoyote.
Unajua Ahmed, ukiachia utaalamu wa usemaji, pia Ahmed ni mwana psychology. Kwa hiyo anapojificha lazima umjue wapi kajifichia. Hivyo unaweza kuamini kwamba Yanga wanaweza kuingia bila pressure yote kwenda kukutana na mtu ambaye anayewakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano na ndio na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Unaweza amini kwamba wao wanaingia wasiwe na pressure yote, wanaenda kukutana na maforward ambao wamefungwa magoli machache kwenye ligi ya NBC. Unaamini kwamba watu wanaingia bila pressure, eti wao Simba ndio timu pekee ambayo imepoteza mechi moja katika ligi ya NBC? Ahmed ni mwana wa saikolojia, ni msemaji wa klabu ya Simba, anajua namna ambavyo ya kusema.
Sasa hiyo mechi moja sasa ni dhidi yao. Anacheza na anajua namna ya kuwa.
Lazima ujue namna ambavyo ya kuishi na watu. Unapoona watu maisha yao yawe haya, basi jaribu kuishi nao ili uweze kufika safari yako ambayo unatamani wewe kufika.
Okay. Sawa bwana Kisugu, wewe kwa upande wako kwanza maandalizi yako yakoje kuelekea dabi?
Mimi kuelekea dabi mara nyingi nimekuwa nimesema tarehe 8 siku ya wanawake duniani, focus yangu kubwa sana iko huko.
Kwenye siku ya wanawake?
Yes.
Kwa nini siwe kwenye dabi?
Moja katika siku bora kabisa duniani ni siku ambazo kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa maana ya kina mama. Moja ni kujua umuhimu wa kina mama namna ambavyo walivyo kwa maana ya wanawake. Rejea katika Taurati, rejea kwenye Zaburi, rejea kwenye Injili, Rejea kwenye Furqan kwa maana ya Qur'an. Moja ya viumbe bora alivyoviumba mwanadamu ni mwanamke.
Mwenyezi Mungu bwana ameumba Mwenyezi Mungu.
Nimesema moja alivyoumba
Aliumba nani?
Mwenyezi Mungu viumbe basi ni mwanamke. Baada ya Adam kupelekwa katika pepo, Mwenyezi Mungu alimwekea kila kitu ambacho wewe unachokijua kama mwanadamu. Peasi, embe, pela, ndizi zilikuwepo.
Parachichi.
Lakini Mungu akaona vitu vyote nikimpa Adam huyu atakuwa hawezi kuenjoy katika jana, mpeleka mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu anatamka maneno mawili, anamwambia Adam, utakula kwa uchungu, utazaa, utakula kwa jasho, Hawa utakula, utazaa kwa uchungu. Moja,
Sasa Kisugu kwenye mahubiri, mimi naomba kwenye mahubiri tuishie hapo, kwa maana mwanamke tunajua ni kiumbe bora ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, lakini turudi sasa tu focus kwenye dabi ya tarehe 8.
focus yangu umeniuliza mimi Kisugu. Najibu kama mimi Kisugu. Au Salumu unaamini kwamba majibu unaotaka wewe ndio nikujibu? Umeniuliza Kisugu focus yako nini ya tarehe 8? Mimi nimesema focus yangu na nitakuwa Arusha.
Kwenye dabi sasa ni siku ya wanawake duniani.
Mwenyezi Mungu akimpendeza.
Utakuwa Arusha?
Yes, kwenda kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu
Hautakuwepo kwa Mkapa? Au pressure?
Hassan.
Umekimbia mechi.
Nitakuwa Arusha.
Sawa bwana Kisugu, kuelekea mechi hiyo tunafahamu timu zote zimetoka kushinda ugenini kwa idadi sawa ya mabao. Yanga wameshinda 3-0 dhidi ya Pamba, lakini Simba pia wameshinda 3-0 dhidi ya Coastal Union pale jijini Arusha. Kwa upande wako unadhani mchezo utakuwaje?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo hauwezi kuwa rahisi. Unajua mimi siku zote ninachoamini, neno kinachoitwa mechi mimi nakiheshimu. Maana yake tafsiri ya mechi ni watu wawili ambao wanakwenda kushindana.
Wanashindania kitu.
Kwa hiyo watu wawili wanapokwenda kushindana haliwezi kuwa jambo jepesi kama jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Na sio kwa sababu Simba anakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Hata Simba alivyokwenda kukutana na Fountain Gate mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaheshimu kila mechi ambayo ilikuwa mbele yetu, lakini hatuiogopi.
Hamuiogopi.
Kama tukiamua kutenga mentality ya kuogopa, maana yake tutakuwa hatuna sifa kwenda kuwakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vimenishtua leo hii ni kuona comments za watu baada ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutangazwa kwamba atakuwa ndio Pilato wa dabi hii ya tarehe 8. Watu wengi walionekana kufurahishwa na uchaguzi huo kwa maana ya Arajiga kupewa dabi hii kwa upande wa Simba, lakini pia mashabiki wa Young Africans pia wameonyesha kufurahishwa na mwamuzi huyu. Kisugu, wewe kwa upande wako uko wapi? Umefurahishwa na uteuzi?
Binafsi kwanza niwapongeze. Nipongeze sana kamati ya waamuzi.
Okay.
Moja katika chaguo walilofanya bora kwangu ni kumpa Arajiga hiyo mechi dhidi yetu na mtani wetu. Moja, simwangalia Arajiga kwa sababu ni mweupe na anatokea Mara, Manyara. Moja, lazima tukubali hivi sasa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, moja mwamuzi bora sasa hivi ni Ahmed Arajiga. Mimi kwangu lazima ni appreciate hilo. Kwa hiyo lazima nipongeze kamati ya waamuzi baada ya kumteua Arajiga. Moja ya kujua ubora wake. Na hivi nazungumza nanyi nyinyi Enoch Bwigane TV, wiki mbili zilizopita shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF limemdhamini Arajiga kwenda kuchezesha mashindano ya kimataifa. Mimi binafsi na appreciate Arajiga kwa namna ambavyo uwezo wake alivyokwenda kutafsiri sheria. Isipokuwa nimuonye sana Arajiga. Dabi zote duniani nimuonye Arajiga.
Unamuonya
Moja, ni muombe ende akatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Yeye ndo anaweza kuitengeneza nchi ikaendelea kuwa na amani, na yeye anaweza kusababisha nchi kutokuwa na amani.
kwa sababu gani?
Atakapokwenda kutafsiri sheria 17 vizuri, maana yake atakayepata matokeo ataridhika na atakayefungwa ataridhika, ataona sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa. Moja ya vurugu kwenye mpira zinaanzishwa kwenye dabi.
Dabi ya Simba na Yanga hii.
Nimesema moja ya vurugu kwenye mpira duniani kote, ukisikia kwenye mpira matatizo yameanza, yanaanza kwenye nini? Kwenye dabi. Na moja matatizo yanaanza waamuzi pinde endapo wanapokwenda kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Lakini uwezo wa Arajiga bila shaka umeuona.
Salum, lete kitonge huku. Mimi bado nataka kuongea na Arajiga. Mbona kuwa na haraka shehe?
Mwambie.
Leo Tanzania ina watu milioni 60. Unapokwenda kuzungumzia dabi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, focus yao siku yoyote wataiangalia dabi.
Waziri mkuu, mawaziri wote,
Ende Arajiga ajue Tanzania inamwangalia nchi.
nchi nzima.
Ende akatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi Simba, unapokwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, Tukaamini sheria imekwenda kutafsiriwa sahihi na matokeo sisi tukakosa, Simba tutalizika kwa sababu sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa. Leo Misri, leo Tunisia wanakwenda kuchukua waamuzi kutoka nje ya nchi yao kwenye dabi kwa sababu waamuzi wa kwao wameshindwa kutafsiri sheria pindi endapo dabi zinapokwenda kukutana. Arajiga, unapokwenda kupewa dhamana kama hii, nenda kawaonyeshe wa Misri, nenda kaonyeshe wa Tunisia kwamba Watanzania wako waamuzi ambao wana uwezo wa kuchezesha dabi na kwenda kutafsiri sheria 17.
Waamuzi walio
Wewe Arajiga unaweza ukawa sababu ya kuharibu mandhari nzima ya nchi. Wewe Arajiga. Na wewe Arajiga unaweza kwenda kutengeneza taswira ya amani na umoja ndani ya nchi.
sawa.
Mimi binafsi Kisugu na imani na wewe Arajiga, nenda katafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, mshindi wa kweli aweze kupatikana.
Hamna atakayelalamika. Sawa, bwana Kisugu, tukirejea mechi mbili ambazo alichezesha Arajiga hivi karibuni. Tukianza na mechi ya Azam FC dhidi ya Young Africans, mechi ambayo ilitamatika kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na tukio ambalo watu wengi walitazama au walizungumza kwa ukubwa ni kupewa kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca. Hata mashabiki wa Yanga hawakuonyesha kama Azam FC wamebebwa. Baada ya ile kadi nyekundu wanasema alistahili na mwamuzi alikuwa sawa. Tukirudi tena mechi nyingine ya Simba na Azam ya sare ya 2-2 juzi, mashabiki walikuwa wamekubali. Kwa upande wako leo hii Ahmed Arajiga una imani naye kwa asilimia ngapi?
Mimi na imani na Arajiga 100%. Na ndio maana leo umetoa historia hapa, amekwenda kutafsiri sheria lakini hakuna mmoja yeyote aliyelalamika katika hili. Na ndio maana mimi nimeanza kuwapongeza kamati ya waamuzi kwa namna ambavyo machaguo walivyochagua juu ya Arajiga.
Okay.
Na nilitoa hisia yangu kwa Arajiga. Na naendelea kusema kwamba Arajiga anatakiwa ajue football ni mchezo wa hisia kwa watu wote. Alipokwenda kupewa dhamana na kumwamini, basi ende akasimamia hiyo sheria 17 mpira miguu.
Sawa bwana. Mashabiki pia unawaambia nini? Kwa sababu mashabiki ndio hawa hawa ambao mechi ikiisha wanaanza kumlaumu mwamuzi, wanaanza kusema hivi. Kwa upande wako unawaambia nini mashabiki sasa?
Salum, nimesema muda si mrefu, mpira ni mchezo wa hisia. Mpira unauma. Pindi endapo kile ambacho unatarajia kukipata ikatokea bahati mbaya hujakipata, kujionea, maneno ya Kiswahili wanasema lazima kuna mtu atafutwa kuangushiwa jumba bovu.
Mchawi lazima mchawi atafute.
Na mimi naamini Arajiga wakati anachezesha hizi mechi, baada ya kusha mechi zote, kuna kitu wataalamu wanasema anakwenda kufanyia review mechi namna ambavyo alivyokwenda kutafsiri sheria. Mimi naamini kuna review atakuwa ameifanya Arajiga kwa mechi ambazo zote zilizopita, aidha ndani yake zilikuwa na malalamiko au hazikuwa na malalamiko. Unapokwenda kufanya review, maana yake unakwenda kujifunza kuangalia wapi niliteleza na wapi ambapo nahitajika kuimarisha zaidi.
Sawa, lakini mashabiki wa Yanga bwana, leo nimekutana na shabiki mmoja wa Yanga akasema nimefurahi sana kumuona Arajiga amerudishwa kwenye dabi kwa sababu mara ya mwisho Arajiga anachezesha dabi akasema mlikula goli 5.
Wakati sisi tunafungwa goli 5, wana Simba walilalamika kwa sababu Arajiga alikwenda kutafsiri sheria 17 za mpira.
Hakuna lalamiko. Kumbe nyie shida yenu huwa ni refa tu.
Sisi shida yetu kwenda kutafsiri sheria, sio kufungwa.
Kwa sababu kufunga sio jambo.
Sisi tunaingia katika mpira moja kiapo ambacho tulichohapa kukubali matokeo matatu ambayo yanatokea katika uwanja.
Okay?
Tunachohitaji sisi haki tendeke.
Haki itendeke. Basi.
Leo sikutaka kulizungumza hili kwa sababu sitaki kuweka wadogo zangu kwenye mizani ya mitihani sana. Sisi tumefungwa 5. Matokeo yake tukalaumiana wenyewe kwa wenyewe, tukaonyeshana vidole, maisha akafanyaje? Akaenda. Arajiga akabaki kuwa salama. Tumekuja kufungwa goli moja na Dar es Salaam Young Africans. Refari mdogo wangu.
Ramadhan Kayoko.
Nini kilitokea kwa Simba?
Malalamiko yalikuwa kwa mwamuzi.
Kwa nini hakulalamika kipindi kile tunafungwa goli 5? Simba shida yetu, mashaka yetu, sisi tunahitaji haki kutendeka.
Haki itendeke.
Na mimi imani yangu, niseme ukweli, wana Simba kama watanichukia, mimi na imani sana na Ahmed Arajiga. Nenda katafsiri sheria 17 za mpira.
Sawa bwana, lakini pia Kisugu huyo huyo shabiki wa Yanga akasema kwamba Simba wanapaswa waingie kama underdog, wanatakiwa watuheshimu sana, kwa maana yeye anaizungumzia Young Africa. Ni kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Moja hii jeuri wanaoipata nyinyi waandishi wa habari hamtaki kuambia ukweli.
Sasa alikuwa
Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, East Africa,
Rwanda. Somalia ipo pia, Sudan.
Afrika Mashariki na Kati. Mwakilishi katika mashindano ya kimataifa ni nani?
Ni Simba Sports.
Klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika ni nani?
Simba Sports.
Tunaingiaje kama underdog dhidi ya Dar es Salaam Africa?
Wanasema kutokana na matokeo ambayo mmeyapata dhidi yao kwenye mechi zilizopita.
Kama unataka kuzungumzia mechi zilizopita, si tunakiri wametufunga mara 4 mfululizo, si ndio? Je, unakiri kwamba sisi tuliofunga mara 5 mfululizo? Kwa sababu hapo tunatakiwa tuishi kwenye story.
Historia.
Kama tunabaki kwenye historia, kuna 4 na 5 nyingi zipi?
Tano.
Kwa hiyo nani aingie kama underdog? Nenda kamwambia aache kurukaruka.
Aache kurukaruka.
Sisi sio vilima.
Tarehe 8 sio mbaya.
Sisi ni people.
Tutakutana. Tarehe 8 sio mbaya.
Tutakutana Sheikh.
Lakini sasa Kisugu, kwa nini usiwepo mjini?
Moja, kutokuwa mjini ni kwenda kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sio unaikimbia dabi.
Lakini pili, nafurahishwa sana na jiji la Arusha ambalo liko chini ya Mheshimiwa Makonda.
Mshikaji wangu.
Lakini tatu, tunakwenda kumuunga mkono rais kwa sababu moja, mwanamichezo shupavu. Maadhimisho yanafanyika Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu atakuwepo pale. Siku wanawake duniani. Kwa hiyo Sheikh Salum, mbona unahoji sana mimi kuwepo Arusha?
Pengine watu watasema bwana Kisugu anaikimbia dabi.
Kwani Tanzania katika milioni 60, mimi nikienda Arusha si wanabaki karibuni something wapo hapa.
Wanasema unaongea lakini baada ya mechi haupo
Simba haihitajiki Kisugu kuwepo, Simba inahitaji kupata pointi 3 kwenye mchezo, na inshallah mimi na imani kwamba tutapata pointi 3 zile Dar es Salaam Africa, lakini nitakuwa Arusha.
kwenye mchezo.